Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ni aje ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV, niite entertainment reporter Blue Boy akishua, na kama unavyoona leo kwenye screen zetu za Sadi TV nimesogezea masista wangu, ukiangalia chini mpaka juu wamewaka, wamependeza, wamepigilia moja kati ya pigo za kitofauti zaidi. Kama unavyojua leo ni tarehe 14 mwezi wa pili, sikukuu ya wapendanao wote duniani, inaitwa Valentine Day. Lakini kama unavyowaona hapo wamepigilia kwanza t-shirt za single, single again. Sasa sijui kwamba wamepigilia tu wameamua wavae hivyo au wapo single kweli. Tutafahamu yoyote ukiwa hapa Sadi TV. Subscribe, like, comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Atupoi at boy. Naenda kupiga nao mastori, hakikisha tu unakaa hapo kwa kutulia. Ben camera niko na mwanangu sana. Sister, nakuaje?
Poa.
Kama kawa.
Makawa.
Mtoto mzuri.
I got you.
Umewaka.
Asante.
Vitu vyako. Jina nani sister?
Mawazo.
Mawazo. Tukuite Mawazo cute au?
Aka. Mawazo.
Mawazo tu. Leo siku ya wapendanao. Leo siku ya wapendanao. Kwanza una kipi cha kuongea kuhusiana na siku ya leo?
Kwa wale ambao wako single, kila mtu kivyake. Wapenda nao, couple, sio nasema couple.
Yeah.
Sasa mimi sina cha kuambia sababu mimi niko single.
Okay.
Wa couple wawe couple, mimi niko single ila kwa kama hivyo.
Kuna watu wanasema kwamba ikifika matarehe 10 tunaelekea tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao, inabidi kila mtu ajiandae na mtu wake. Kwa nini wewe umeamua kutoka kivyako mwenyewe?
Nimeamua tu. Kwa sababu nini? Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kujua hali yangu, tabia yangu, kiundani wangu, hali yangu. Kwa sababu nini? Naweza kawa ni na mpenzi nikaposti sina mpenzi. Naweza kawa niko na mpenzi nikaposti sina mpenzi. Unaona? Sawa kama hivyo. Ni maana kutoka tu single tu.
Okay. Unaweza ukawa na mpenzi na ukaposti hauna mpenzi, ama ukaposti kwamba nina mpenzi na kumbe hauna mpenzi. Sasa tunataka tuwekane wazi, una mpenzi ama hauna?
Mimi inaweza ikawa niko naye ila sasa akarabia tutoke ila
Okay. Lakini uko naye?
Yaani niko naye.
Kwa nini sasa yeye ameridhia kabisa mwanamke wake aweze kutoka single mwenyewe na wakati baba mwenye mjengo yupo?
Ameridhia.
Ameridhia.
Utajuaje sasa kama yuko mbali naye?
Basi utuambie sasa, uko mbali naye yuko wapi?
Yupo mbali tu.
Mbali wapi sasa?
Yupo, sipo naye karibu, ndio maana nimetoka single.
Okay.
Ndio maana nimetoka single.
Lakini hata kama yuko mbali ungevaa tu my love tutaelewa.
Hapana.
Basi una kitu cha kuambia?
Atakayemalizia kumsha ni nani wakati niko single mwenyewe?
Okay.
Ndio maana nimeamua nitoke single peke yangu.
Yeah. Na gharama ya leo umetumia kama kiasi gani chini mpaka juu kwa sababu umewaka?
Ni kama 50,000 kidogo.
Okay, tuanze tu.
Tuanze.
Tuanze kupanda yani Yeah.
kiatu 30.
Yeah. Kiatu 30.
Kiatu 30.
Yeah.
Suruali 40,000.
Yeah.
T-shirt unajua tena bei yake sio bei sana, laki mbili, 15,000.
15,000.
Yeah.
Tukija kichwani hapo
Hapa kama 30,000.
Kama 30,000. Leo tukichanga, mimi sikusoma, tukichanga inakuja ngapi?
Kama ngapi? Mimi unajua nilisema sema tu sikupiga hesabu.
Okay.
Kama laki hivi au kama sijui.
Aliyekuvisha ni huyo mchumba wako ambaye uko naye mbali au ni mtu mwingine?
Anaweza kuwa ya mbali na wa karibu, wote wamenivisha, siwezi nikajua.
Sasa ndio tuambie sasa aliyekuvisha ni nani?
Siri yangu.
Siri yako. Unataka ushare na sisi?
Ni siri yangu.
Ama wapo wengi ambao wamekuvisha, kwa hiyo ukisema mwingine atajisikia vibaya.
Hapana. Hakuna, ni mimi peke yangu.
Ni wewe peke yako. Basi neno moja kwa siku ya leo.
Nawapenda sana. Happy Valentine Day. Haya.
Nimependa sana sister kwa muda wako.
Asante.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, kama unavyoona nimemaliza kupiga story na dadangu wa kwanza, ameniambia kwamba amevaa kitu cha zaidi ya 100,000. Kwenda kupiga story na dadangu mwingine tujue je, yeye kwake ikoje. Subscribe, like, comment, unakuwa the first one kila day. Sister, nakuaje?
Poa.
Kama kawa, tusogee kwanza kule kidogo.
Kama kawa.
Na kuona dada umpigilia, umependeza.
Ya, nimependeza.
Jina lako nani dada?
Yaya.
Yaya. Kwa nini Yaya?
Kwa nini Yaya? Yaya tu.
Kwa nini Yaya leo ameamua kutoka mwenyewe? Ana mpenzi au ndio hivyo alizinguana?
Yaani, nina mpenzi. Nijisikie tu kutoka mwenyewe.
Kwa nini ujisikie kutoka mwenyewe na wakati una mpenzi?
Nilijisikia tu.
Mpaka ujisikie basi kuna sababu.
Hakuna sababu.
Ameridhia yeye kwamba utoke mwenyewe?
Ameridhia.
Hamjagombana?
Tujagombana.
Pigie simu tuhakikishe.
Sina dakika.
Si unasema kwamba mjagombana?
Sina dakika. Kama uko na dakika niazime. Niongee naye.
Na uliweza kumshawishi vipi? Kwa sababu mimi najua mimi mwenyewe siwezi nikakubali mwanamke wangu aweze kutoka single na wakati niko naye. Uliweza kumshawishi vipi mpaka akakubali utoke mwenyewe?
Kumshawishi? Hiyo ni siri yangu.
Hiyo ni siri yako. Ama kuna ile uliona kwamba wapo wengi, ukitoka na huyu huyu atachukia?
Hapana, wapo wengi.
Wapo wengi. Huyu anaitwa nani basi?
Ni siri yangu, siwezi sema jina.
Ni siri yako?
Ni siri yangu.
Ukisema kwamba ni siri yako, huenda wapo wengi, kuna mwingine atasikia atahuzunika.
Hapana.
Basi utuambie basi tu kidogo, anafanya kazi gani?
Yeah. Anashonaga.
Anashonaga. Na yeye ametoka single kama wewe ama amebaki nyumbani?
Amebaki nyumbani.
Kwa sababu gani na yeye?
Hakujisikia kutoka.
Upo kwenye ndoa ama ni mpenzi tu?
Ni mpenzi tu.
Ni mpenzi tu. Umepangilia ndoa lini, kuoana labda?
Tutaoana lakini sio sasa.
Basi kuna vijana wengine unaweza kukuona umepigilia nguo ya single, wakafikiri kwamba upo single, upo au upo na mwanaume, wakataka kukutongoza. Labda una kitu cha kuongea.
Mie?
Kwa kuambia wale vijana wengine, kwa sababu wengine nahisi watakuona watasema kwamba mbona sister upo single.
Lakini kwanza nawaambia niko na mpenzi.
Kwa hiyo useme kwamba sister yuko na mpenzi lakini amevaa single.
Yeah.
Kwa nini umependelea sana hivyo? Ungevaa hata BFF basi.
Hapana. Ndio nilipendelea tu nivae hivyo.
Kwa sababu gani sasa?
Kwa sababu gani? Ndio nijisikia tu.
Basi gharama ni ya shilingi ngapi?
Kiatu. Hapa kiatu ni kia 20,000.
Okay.
Suruali 25, kia juu 15,000.
Juu 15,000. Hapo juu?
Juu jumla ni 30,000.
30,000.
Yeah.
Nimependa sana sister kwa muda wako.
Sawa.
Neno moja kwa siku ya leo.
Nawatakia Valentine Day, Valentine Day njema kweli.
Njema. Nimependa sana.
Asante.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, niite entertainment reporter Blue Boy Action, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa napiga story na masista wangu ambao wote wamevalia t-shirt za single, lakini wamesema kwamba wana watu wao. Wa kwanza amesema kwamba mtu wake yuko mbali, lakini wa pili amesema kwamba mtu wake amebaki nyumbani, ila ameamua kutoka tu akiwa single. Subscribe, like, comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Atupoi atuboy. Ni Blue Boy Action kwenye mic, behind camera niko na mwanangu sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.